Watoto wangu sasa mnaenda mtaani, sawa eh? Mjitahidi kuwa na adabu, kumheshimu kila mmoja. Kila unayemuona ni mzazi wako, unanisikia eh? Kwa hiyo muwe na adabu, yale mliofundishwa shuleni mkayaeneze nyumbani kwenu, lakini muendelee kuwaheshimu wazazi. Najua muda mwingi mlikuwa mnaishi na walimu, sasa mnaenda kuishi na wazazi wenu. Kwa hiyo muda mwingi mtumie kufanya kazi za nyumbani, mwe watoto wa kujituma, mwe mnasali kila mtu kwa imani yake, mkimtanguliza Mungu kwa kila jambo, na Mungu atawasaidia, na wale wanaosaisha watasaisha kwa haki na imani. Wanafunzi wote mtachaguliwa kuendelea na kidato cha kwanza, chaguliwa kwenda kidato cha kwanza. Kwa hiyo muwe na adabu, muwaheshimu wazazi na muwasaidie kazi za nyumbani. Kijana bora ni yule anayejituma na kufanya kazi, kwa sababu unapojituma nyumbani ndivyo utakavyojituma hata ukienda shuleni kidato cha kwanza. Ndugu zangu wazazi, nawashukuru kwa malezi bora sana ya watoto wetu. Sasa wanarudi nyumbani, naomba mkawalee kwa maadili, na wale wote watakaochaguliwa kwenda kidato cha kwanza, naomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wazazi tujitahidi kuhakikisha tunawapeleka shule, maana elimu ndio mkombozi kwa sasa. Hatuna vitu vya kuwapa watoto wetu. Zamani watoto walikuwa wachache, wazazi wana mali, anajua mtoto akimaliza atampa kitu fulani. Lakini sasa tunawekeza kwenye elimu ili mtoto aweze kujiajiri na kujitafutia kitu cha kwake na cha mzazi wake. Kwa hiyo tujitahidi sana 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 kwa umoja wetu. Mimi na neno moja nasema, penye upendo kuna amani, kwenye amani kuna furaha. Ukishakuwa na furaha lazima uwe na maendeleo. Sisi Bukoba zamani, mzazi alikuwa anamsomesha mtoto, mzazi alikuwa anampeleka shule mtoto wa jirani yake, kwa sababu alikuwa na upendo. Kwa hiyo na sisi tuzidi kuwa na upendo. Tukiwa na upendo tutasaidiana. Mtu akizidiwa au akishindwa kufanya jambo fulani, mzazi mwingine ataweza kumsaidia. Kwa umoja wetu tutaweza kuwapeleka watoto wetu shule. Wote tushikamane, tuwe na umoja, tujulishane pale panaposhindikana, tuone tunafanyaje. Maana kazi ya mbunge ni kuwaunganisha wananchi na fursa. Maana mimi kuna sehemu naweza nikafika, lakini mwananchi hawezi kufika. Lakini kwa kuwa mimi naenda kuwa mtumishi wenu, najua nitaenda kuwatumikia na nitaenda kujua changamoto ndogo ndogo zinazowapata hasa watoto wetu wanaoenda shule. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, mimi niko tayari kushirikiana ninyi pale ambapo itawezekana na kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Walimu mimi nawashukuru sana. Hakuna watu wanafanya kazi ngumu kama walimu. Sisi sote tuko hapa tunaongea sababu ya walimu. Mimi niwatie moyo. Sisi na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na mimi nikipata ridhaa, nawaambia hamtajuta. Kwa sababu mimi nimetoka huko huko kwenye utumishi wa umma, najua changamoto zenu ni nini, kifanyike nini, mna changamoto gani, ugumu wa kazi ni upi. Kwa hiyo kama unajua changamoto, kuitatua ni rahisi. Kwa hiyo ni kujitolea. Hem, fikiria, mwalimu anapokea mtoto ajui kuandika wala kusoma, anamuingizia maarifa kichwani mwake. Kwa hiyo na sisi wazazi tushirikiane na mwalimu. Mtoto anapokanywa usiongee vibaya kwa mwalimu. Yote yanakuwa ni mapenzi mema kwa ajili ya mtoto wako ili aweze kuja kukusaidia wewe baadaye. Mchango wa walimu ni mkubwa sana, lakini hamna kiongozi anaweza akawepo duniani bila kuwa na mchango wa mwalimu. Kwa hiyo naomba katika jamii tujitolee shuleni, tuwaheshimu sana walimu, tuwapende, tuwaletee na zawadi ikiwezekana, ili tuwatie moyo katika kuwalea watoto wetu na kuwaongezea maarifa katika vichwa. Mungu akijalia, mimi nitarudi hapa tena kuongea na nyinyi, kujua changamoto gani na tunatatua vipi. Lakini mimi mke wangu ni mwalimu. Kama mke wangu ni mwalimu, maana hapo na mimi ni mwalimu, lakini mimi ni mkulima, hapo hapo mimi ni wakulima ni wenzangu. Mimi ni mfanyabiashara, hapo hapo wafanyabiashara ni wenzangu. Kwa hiyo changamoto yoyote, kila mtu yeyote, nimegusa kila sehemu mpaka nafika mahala hapa. Kwa hiyo mimi ni waombe wazazi, umoja wa wazazi wakishirikiana na walimu, lazima tutazalisha viongozi bora. Na mzigo ukiwa mtu mmoja, hapo ndipo tunapopata changamoto. Lakini niwaombe viongozi bora, wanasiasa bora wanatokana na malezi bora. Kwa hiyo tujitahidi kuwalea watoto wetu katika maadili.
Zamani kule kijijini kwetu ilikuwepo kanisani kuna Sunday school. Asubuhi mtoto anawahi. Ile inamsaidia mtoto kukua akiwa na hofu ya Mungu. Mtu yeyote mwenye hofu ya Mungu atakuwa na hofu juu ya watu. Kwa hiyo sisi sote tumtegemee Mungu, tuishi kwa upendo, tuishi kwa amani, na niwaombe tarehe 29 mkapige kura za kishindo kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, kwa Injinia Mtasingwa, mbunge mtarajiwa jimbo la Bukoba mjini, na kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Leo nina mkutano hapo Kashai, na wakaribisha mkimaliza hapa wote tujumuike pamoja pale ili muweze kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi na tufanye kampeni za kistaarabu. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Sisi ni ndugu, tunaingiliana, tunaomba chumvi jirani kwa jirani. Tukikorofishana kwenye siasa, tunajenga misingi ambayo si amani na utulivu katika familia zetu. Wakati baada ya uchaguzi tutaenda kuishi pamoja, kufanya mamoja na kunena mamoja na kushirikiana katika shughuli za kijamii. Mimi sina mambo mengi ya kusema. Nikushukuru sana mwalimu mkuu kwa malezi yako bora, kwa kuwapenda walimu. Mimi naomba mpendane sana, pendane, mheshimiane na mtusaidie kuwalea watoto wetu katika maadili. Na wazazi tushiriki.